Mtazamaji. Na mtazamaji, hizo picha ambazo umeziona katika runinga yako ni picha za Kisumu, ikiwa waandamanaji wapo kwa wingi barabarani wakiweza kuandamana kupitisha ghadhabu zao na ujumbe wao kwa serikali iliyo madarakani, ikiwa ajenda kubwa katika ajenda zao walizonazo ni gharama ya maisha kupanda juu zaidi, hususan bei ya chakula ambayo wanataka ishushwe. Ndivyo hali ilivyo hapo katika maeneo ya Kisumu, ambao muda wote tutakuwa tunarudi tena kuzungumza na wanahabari wetu, lakini kwa hivi sasa, kabla niendelee na mahojiano, nataka nielekee moja kwa moja katika eneo la Kibra ambapo palikuwa na sintofahamu siku ya Jumatatu jioni, lakini jana ikalazimika viongozi warudi katika maeneo yale kuzungumza na wananchi ili kutuliza ile hali iliyokuwa pale. Hassan Mugambi, uko Kibra kuanzia mida ya asubuhi, hali ikoje ikizingatiwa unayajua fika yaliyofanyika siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano?
Naam, shukran sana Rashid Abdalla ukiwa kwenye studio. Hali ilivyo hapa ni hali ya mchezo kama paka na panya hivi kwa maafisa wa usalama na waandamanaji ambao walikuwa wamefika katika barabara hii ya Kungu Karumba na kuziba wakichoma zile gurudumu zilizotumika za gari, lakini maafisa wa usalama wa kupambana na ghasia wamekuwa ni wenye kuwafurusha na kuwarejesha ndani katika vichochoro vya mitaani kama unavyoona kwa katika runinga unavyopatiwa sasa. Zile picha ambazo unapewa ni za wale maafisa wa usalama wakiwa tu katika hali ya kuwafuata wale waandamanaji ambao walijitokeza hapa katika eneo hili muda mchache uliopita, na wamerejea, wako mitaani, na hapo ndipo inaonekana kwamba maafisa hao wanawazuia waendelee kuwa pale pale ili shughuli za kawaida katika barabara hii ziwe ni zenye kuendelea. Kumbuka ni barabara ambayo inaunganisha barabara ya Lang'ata na barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi. Na vile vile kabisa wapo baadhi tu ya waandamanaji ambao walijitokeza hii leo kuweza kujaribu kufika katika maeneo ya jiji, lakini wameweza kuwa ni wenye kuzuiwa katika eneo hili. Hali iko hiyo, hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Kibra na maeneo yale mengine upande wa Olympic tuliweza pia kuwaona wakiwa ni wenye kuchoma magurudumu barabarani na vile vile kabisa wamekuwa ni wenye kutawanywa na maafisa wa usalama upande huo walipo, lakini utulivu uliweza kuwa ni wenye kuonekana sana asubuhi ya leo, biashara zikiwa zimefungwa kwa sababu kulikuwa na taharuki tu kidogo katika mtaa huu wa Kibra, lakini hadi kufikia sasa kama unavyosikia tu ni milio ya vitoa machozi wakiendelea kutawanywa wakiwa wanaendelea kujikusanya katika maeneo hayo ili wawe wenye kufika na kuendeleza maandamano hayo. Kwa hiyo ni Kazi ambayo maafisa wa usalama wako ndani kwa sasa na wamekuwa ni wenye kuwazuia wasiwe ni wenye kuondoka katika mtaa huu kuzua rabsha kwingineko. Kama unavyoona tu ni makabiliano hayo ambayo yanazidi kufanyika. Wakati mwingine wanakuwa ni wenye kurushiwa vitoa machozi, wanadaka na kurudisha, lakini wakati mwingine pia inalipuka na kutawanya halaiki ambazo zinaendelea tu kwenye zenye kujikusanya, wakijaribu tu kuhakikisha kwamba pia vilevile kabisa huduma katika hospitali iliyoko hapa chini inajulikana kama Kibra South inakuwa ni yenye kuendelea bila ya tashwishi yoyote. Kwa hiyo hivi ndivyo hali ilivyo, Rashid Abdalla, katika barabara hii ya Kungu Karumba. Lakini kwa sasa magari yanaendelea kupita, lakini kuna vitoa machozi tu viko ama gesi ya vitoa machozi iko tayari katika anga, ndiposa unaona nikipepesa pepesa sana, lakini ndio changamoto tu, baadhi ya changamoto za kazi hii, ili tuweze kukujuza mtazamaji jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo wamekuwa ni wenye kuzuiwa katika eneo hilo. Barabara hii kwa sasa inapitika.
Naam, shukran sana Hassan Mugambi kwa hilo. Anasema kwamba ni mchezo wa paka mshike panya kati ya maafisa wa polisi na wale waandamanaji ama vijana ambao wanataka kuweza kuandamana, lakini kwa sasa hivi ametuhakikishia kwamba kidogo ameweza kuwadhibiti, vitoa machozi vimetumika, hali si mbaya hivyo. Hivyo basi bado yuko maeneo yale akipiga tu ziara maeneo tofauti tofauti ya Kibera ili kujua hali ikoje katika siku hii ya leo. Nafikiri hayo ndio hali ilivyo. Mtazamaji, kumbuka kama nilivyokufahamisha hapo awali, pia tuliweza kupata fursa ya kuzungumza na msemaji wa polisi, aliyekuwa msemaji wa polisi, itakuwa tunakwenda kwake baadaye, lakini sasa hivi tuelekee moja kwa moja katika eneo la Jacaranda ambapo mwenzangu Gatete Njoroge amekuwepo kuanzia mida ya asubuhi, eneo ambalo Jumatatu iliyopita kidogo usalama ulidhibitiwa sana na maafisa polisi. Hatukuona visa vile kama ilivyokuwepo ile Jumatatu ya kwanza iliyopita. Je, Alhamisi hii maafisa wa polisi wamefaulu kuimarisha amani maeneo hayo?
Naam, Rashid, jinsi ambavyo tu umesema ni kuwa tunakuja moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Jacaranda. Tumekuwepo hapa, hii ni siku ya tatu. Hii ni mara ya tatu Rashid, kumradhi, kuweza kufika katika eneo hili, na hivi sasa Rashid, ni kwamba usalama umeweza kuimarishwa. Tuliweza kufika hapa baada ya kuzuru maeneo ya Tasia, na tulipowasili hapa Rashid, tuliweza kupata idadi ya maafisa wa usalama ambao kita kambi hapa hii leo imeongezeka. Kando tuna maafisa wale wa kupambana na ghasia, maafisa wa polisi wale wa vituo tofauti tofauti. Hii leo pia kuna wale maafisa wa GSU ambao pia wamefika hapa ili kuweza kuimarisha usalama na kuhakikisha ya kwamba shughuli za kawaida zinaendelea. Kando na hayo Rashid, ni kuwa hii leo pia tumeweza kushuhudia magari yale ambayo huwanyunyuzia maji waandamanaji, tumeweza kuona yamefika hapa. Tumeweza kuona lori mbili ambazo zimewasili hapa Rashid, na moja ipo nyuma yangu kwa ajili kile ambacho kimefanyika muda mchache uliopita. Ni maafisa wa usalama walikuwa tu wakiwaondoa wale ambao walikuwa wamefika katika uwanja huu ili kuweza kuhakikisha kwamba uwanja huu hauna umati. Kwa hivyo kile ambacho kimeendelea Rashid ni kwamba hapo awali tulipowasili kulikuwa na umati mkubwa ambao ulikuwa ndani ya uwanja, lakini kwa sasa kile ambacho kimekuwa kinaendelea Rashid ni kuwa maafisa wa usalama wameweza kuwasukuma wale ambao walikuwa ndani ya uwanja kando, na iwapo tu mpiga picha wangu John Gitonga anaweza kuonyesha ni kwamba hawa ni maafisa wa usalama ambao wanahakikisha kwamba usalama umedumishwa, na pale kando unaweza ona makundi ya vijana ambao wanatazama maafisa wa usalama. Rashid, ni kuwa hali kwa sasa ni tulivu, lakini hapo awali kulikuwepo na hali ya mshike mshike, na tukaona baadhi ya vijana kama vijana watatu hivi Rashid, tukaona maafisa wa usalama wakiwakamata, kwani ni wale ambao walikuwa wakiwatupia maafisa wa usalama maneno, lakini kwa sasa wameweza Rashid kukamata vijana watatu na wakaweza kuondolewa katika eneo hili Rashid. Na vile ambavyo tunaona kwamba Rashid, leo usalama umeimarishwa kando na vile huwa kwa kawaida Rashid, na kuna taarifa tu ambazo hatuwezi thibitisha kwamba huenda viongozi wale wa Azimio wakaweza kufika maeneo haya hii leo, kwani wiki jana waliweza kuzuru maeneo mengine ambayo huwa ngome yao katikati mwa jiji la Nairobi, katika kaunti ya Nairobi, lakini hii leo kuna fununu kuwa huenda wakazuru eneo bunge la Embakasi Mashariki ambapo pia ni ngome ya muungano huo wa Azimio. Lakini Rashid, sisi tutaendelea kukita kambi hapa ili kuweza kuwajuza tu watazamaji wetu.
Tu ni yepi yatakuwa yakiendelea kwa sasa. Rashid, hali ni kama hii, kwa lugha ya Kimombo ile inaitwa tension. Kuna ile tension au standoff, lakini kwa sasa Rashid, hakuna chochote kinaendelea. Maafisa wa usalama wako katikati ya uwanja, wanahakikisha kuwa wananchi ambao wako upande ule wa pili hawaji katika uwanja au kukusanyika kwa makundi. Basi Rashid, kwa sasa hakuna lolote ambalo limeweza kushuhudiwa sana katika eneo hili, lakini tutaendelea kukita kambi hapa na tutaendelea kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yatakuwa yakiendelea na iwapo ule msafara wa viongozi wa Azimio utaweza kufika maeneo haya. Rashid.
Shukran sana Gatete Njoroge anatuambia kwamba katika zile nyepesi nyepesi ambazo amezipata taarifa nyepesi nyepesi ambazo hazina uhakika ni kwamba huenda leo msafara ule utakaoongozwa na viongozi wa Azimio ukaishia katika uwanja ule wa Jacaranda, lakini kwa hivi sasa maafisa wa polisi wamerauka mapema eneo hilo kushika doria na kuhakikisha kwamba hakuna vurugu ambazo zitapatikana hapo. Lakini pia vile vile kumbuka kwamba eneo la Jacaranda ni eneo ambalo linajulikana sana kwa yale makundi ya mabunge ya wananchi ambao wanakuwa pale wakibadilishana hoja kila siku ya wiki, hususan kuhusiana na mustakabali wa taifa. Na katika hizo siku za maandamano, maafisa wa polisi wamezuia sana mikusanyiko hiyo kwa hofu ya kwamba huenda ikabadilika na kuzua vurugu katika eneo. Lakini nikupe picha tu ya jinsi ambavyo hali ilivyokuwa na inavyoendelea katika maeneo ya Homa Bay. Hizo ndizo picha ambazo tunakuletea kwa hivi sasa katika kaunti hii ya Homa Bay. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika mitaa tofauti tofauti. Nafikiri kwamba ni ile tu sintofahamu, watu wamekaa, lakini kwa kile ambacho tunakiona kwa hivi sasa ni kitu ambacho maafisa wa polisi wanatangamana na wananchi. Hali iko shwari ikiwa gari ya afisa polisi pia ikiwa inapiga doria ikiwa na maafisa hao wa polisi. Hivyo ndivyo ilivyo kaunti ya Homa Bay kwa sasa.
Ni polisi wanani? Ni polisi wa nani?
Mtazamaji, hiyo ndio hali ilivyo kaunti ya Homa Bay, na kama kuna kitu ambacho umekigundua katika siku ya leo ni kwamba idadi ya maafisa wa polisi ikilinganishwa na ile Jumatatu iliyopita, maafisa wa polisi idadi yao imeongezwa zaidi katika maeneo yale, katika zile harakati za kupata usalama ambao utaridhisha kila mtu. Lakini tuelekee kaunti ya Migori ambayo Jumatatu iliyopita ilikuwa kaunti iliyokuwa na vijimambo sana, wakati barabara ilikuwa iliwekwa mawe ikawa ni vigumu sana kwa wale wanataka kwenda katika ule kuelekea mpaka ule wa Tanzania na Kenya. Barabara ile ya Sirai ilikuwa hali mbaya zaidi, na katika siku hii ya leo kama umeweza kuangalia ni kwamba wananchi wamejitokeza tena. Nimeona kwamba tayari barabara wamewekea vizuizi lakini kuna kinyamavu hadi kufikia sasa. Hivyo basi tutakuwa tunafuatilia kwa karibu kujua zaidi kipi ambacho kinaendelea katika kaunti hii ya Migori, kwamba yaliyofanyika Jumatatu kama atakuwa atajirudia, lakini kwa taswira tu iliyopo unaona kwamba kweli wananchi wamejitokeza na lalama zao Kama walivyojitokeza siku ya Ijumatatu. Ni swala ambalo ukiangalia wachanganuzi wangu wa masuala ya usalama hususan Bwana George Musamali amesema tukubali tukatae, tuchukue muda tuharakishe, lakini mwisho wa kwisha lazima Rais Daktari William Samoei Ruto kwa mustakabali wa taifa ajaribu kukaa na anayeongoza upande ule wa upinzani ili angalau nchi yetu istawi. Maanake kumbuka, anapoendelea masuala kama haya, licha kwamba kuna mitazamo ya kisiasa, lakini tunaliyumbisha taifa kwa mitazamo ya kiuchumi na pia vile vile zile neema chache zilizopo huenda zikatoweka, na ile hali tumesema tumetoka katika kipindi kigumu na huenda tukakifanya kigumu zaidi. Lakini ukizingatia yale yanayozungumzwa, kuna kitu ambacho kinajitokeza ambacho ningependa pia ukizungumza George Musamali, unaleta hii hoja nzito, ni kwamba kuna watu ambao wanaamini kwamba hawakufaidika na yaliyofanyika Machi mwaka 2018 na walikuwa katika upande wa upinzani. Na hivi sasa wako macho sana kwamba kama utaenda kuzungumza naye, kwanza usiende, labda fikra tu, na kama utaenda sisi na sisi pia tujue itakuwa vipi. Kuna watu ambao wana imani kwa madai ya kwamba walitaabika na kilichofanyika Machi mwaka 2018 na wao wako serikalini kwa hivi sasa. Kwa hiyo wanajua kwamba kama kitafanyika tena huenda sisi pia vile vile tukawa wale ambao tutaathirika na hicho. Kwa hiyo katika pande zote mbili kuna hofu, na ndio maana inaleta hii misimamo mikali. Hofu ile ni ya matunda ya kisiasa na imeleta misimamo mikali wakati taifa linayumba. Tunafanyaje? Kwa sababu ni kama hii tamthilia yaanza kujiandika upya.
Kwa kweli hiyo ndio misimamo ambayo tunazungumzia hapa, na kuna hofu pande zote mbili ya kwamba kuna wale serikalini ambao walisema hii ni kampuni na iko na wenyewe, iko na wale shareholders, waelewa? Hao ndio wanasema hakuna mazungumzo. Upande huu wa pili pia kuna wale ambao wanasema kwamba 2018 ulienda peke yako ukatuacha, zamu hii tuko na wewe unyo kwa unyo. Kwa hivyo hii misimamo ambayo tunaishuhudia hivi sasa, wa kuumia ni nani? Tatizo ni mwananchi wa kawaida. Maanake hivi sasa unapata kwamba suluhisho la haya matatizo yote ambayo tunashuhudia hivi sasa ni ya kisiasa. Na hawa wasipokuwa wazalendo ya kutosha na wajue ya kwamba taifa lina yumba yumba na ni lazima tuketi chini tuzungumze, basi nakumbuka wakati ule Rais Moi ama Rais Kibaki pia aliondoa, aliwasukuma kando wale walikuwa na misimamo mikali 2007. Raila pia kwa upande wake alikuwa kuna wale walikuwa na misimamo mikali waliondolewa, ikabaki kwamba wale watu ambao kidogo wanafikiria maslahi ya taifa wawe katika ile meza ili waweze kuzungumza. Na hiyo ndio mwelekeo, huo ndio mwelekeo ambao tunatarajia utachukuliwa hivi sasa. Maanake ikiwa kila mtu atashikilia msimamo wake, basi kuna wale watu ambao sasa tayari tumeona watu wameanza kutengeneza vikundi vidogo vidogo vya haramu. Militia zimeanza kuonekana. Hapo awali miaka ya nyuma militia walikuwa wanatumika kwa siri sana. Lakini hivi sasa moja kwa moja unaona wamejitokeza, moja kwa moja umeona wamekwenda kule Northland, wametekeleza uharibifu, wameondoka. Tumeona, tumewashuhudia hapa Kibra. Manake wale si wananchi wa kawaida ambao wanafanya yale maandamano. Na hilo ndilo jambo ambalo Bwana Kamau hapa amezungumzia, akasema kwamba ni lazima tuwe na ile intel ya kujua, je, hivi vikundi ambavyo vinasababisha huu uharibifu ni vikundi vya kina nani na nani ambao wanavisimamia? Na je, kuna mkono wa serikali pale ndani? Kuna mkono wa upinzani pale ndani? Na tusipozingatia haya, basi tatizo ni kwamba itafika wakati muda utawadia ambapo hivi vikundi vitachukua maisha ya kivyake. Iwe ni kwamba hata Raila akiongea hawamsikii, Daktari Rais akizungumza hawamsikii. Ni kwamba ni sisi tumeamua moja kwa moja tuende mpaka mwisho. Na hiyo ndio hatari ambayo tunaiangalia hivi sasa. Tunaiangalia hivi sasa machoni. Kwa hivyo lazima tuchukue tahadhari kama taifa.
Naam, tuliona labda pengine nataka kuelekea kwa mahojiano upande wa pili tupate kauli yake ndugu yetu Charles Owino. Joseph Kamau, nitakuwa swali moja kabla tuelekee kule. Swali moja tu kwa kifupi. Tulimuona Inspector Jenerali wa polisi Bwana Japhet Koome akisimama na akiwa imara na aliyozungumza. Kuna baadhi wakasema kwamba mbona anazungumza kama ambaye anaegemea upande mmoja, ile hali ni polisi anafanya mambo kwa mujibu ya sheria iliyopo. Mnapokuwa mmevaa sare zile za kikazi pale ndani, kuna uhuru katika majukumu yenu?
Uhuru iko, Rashid.
Kweli kabisa Joseph, uhuru ipo ama?
No, iko kwa sababu
Na
unajua hata kama Inspector General anazungumza, ujue anazungumza Kwa ile niaba sasa ya polisi.
Kwa niaba ya
Na tena kitu moja ujue, and this is serious, police wako katikati ya tuseme wale wana demonstrate na wako katikati ya hawa wengine wale they are not demonstrating. Sasa kitu moja ya IG ile anafikiria ile action itachukuliwa ni police, lazima ufikirie ita affect community namna gani, ita affect sisi namna gani, na ita affect serikali namna gani, kwa sababu iko policy ya police, kwa sababu police wanataka kuwa inaitwa democratic legitimacy. La sisi ni watu lile concern, watu ndio tunashughulikia watu, kwa sababu ni watu tunashughulikia na iko ile na iko serikali. Kwa hivyo hiyo policy ya police lazima inapewa nguvu na policy ya serikali. Kwa sababu IG, unajua sasa CS wa internal security yeye si ati anaambia IG oh namna gani, anaambia niambie ni kitu gani inaendelea. So yeye anachukua information kutoka kwa IG. So IG ni yeye ako na maneno na ni yeye sasa IG nasema tunatakiwa kuwa A B C D kwa sababu ni yeye, remember vile polisi wanafanya ndio serikali inakuwa either mzuri au baya. Kwa hivyo ni vizuri polisi hapa I take charge, complete charge.
I take charge.
Na charge ambayo wananchi watasema this or that.
Asante sana. Asante sana. Bwana Joseph Kamau anayekawaza anasema kwamba hata wizara ikiuliza ni kwamba tunafanyaje hapo, lazima maafisa wa polisi wawe imara kuhakikisha kwamba wanatenda yale ambayo ni ya sawa, lakini waangalie pande zote mbili. Ndivyo alipotoa ushauri wake Joseph Kamau. Hivi sasa tuelekea aliyekuwa msemaji wa polisi Bwana Charles Owino, na pia anazungumza kuhusiana na mengi kuhusiana na yale ambayo yanafanyika, sheria, wapi tumekosea, wapi tuko sawa. Tusikize Charles Owino.
Kwa majina naitwa Charles Owino. Kitu ya kwanza lazima tufahamu ni kwamba katika ibara wa 37 ya katiba ya Kenya, kila mwananchi ana haki ya kusanyika na kuandamana. Na wakati ya kusanyika na kuandamana unastahili uwe unafanya kwa utaratibu na pia bila silaha yoyote. Lakini hiyo haki pia iko na utaratibu yake, inatakikana ufuate. Utaratibu ya kwanza ni kwamba inastahili uonyesha kitu muhimu sana ni una haki hiyo, na pia inastahili upeane taarifa kwa ofisa mkuu ya ile police station karibu na eneo ile unatoka na ama na karibu na penye unataka kufanya maandamano. Na kitu muhimu ni kwamba inastahili hiyo maandamano ifanyike kati ya saa 12:30 asubuhi na saa 12:30 jioni. Na pia inastahili uonyeshe wakati ya kusanyika, mtasanyika pahali gani. Lazima uonyeshe tutasanyika pahali fulani. Na pia wakati unasema utasanyika pahali fulani, pia lazima useme utakuwa unatumia route gani kuanzia eneo fulani mpaka eneo fulani. So hiyo ndio kitu muhimu sana, lakini utasikia watu wakisema kwamba polisi hawana ruhusa ya kupeana idhini ya kuandamana ama kusanyika. Lakini utaratibu hiyo inakuja kwa sababu unakuta unaweza kuwa na group ingine pia inataka kuandamana ama kusanyika pahali papo. So wale watakuja kwanza kupeana notification ndio wenye watapewa hiyo nafasi. So hivyo ndio vile inatakikana. Kulingana na sheria si sawa. Mkuu wa polisi Inspector General hana hiyo mamlaka ya kuwa notified kwa sababu ya ukitaka kuandamana ama kusanyika. Ile mwenye ako na hiyo ruhusa ni ule ofisa mkuu wa police station kwa ile jurisdiction unataka. Na ukisema kwamba watu wataandamana Kenya mzima, inamaanisha kila police station ya Kenya itapata hiyo notification kwamba itastahili watu wasanyike na waandamane. Ile shida kubwa yenye tuko naye ni kitu ya kwanza, Huwezi peana taarifa ya kuandamana Kenya mzima kwa sababu unajua ile namba ya police officers yenye tuko nayo. Polisi wana kazi nyingi. Polisi hawatawacha kufanya kazi yao ya kawaida ya kila siku. Kitu ya kwanza ujue kwamba kuna cases mingi zinapeana ripoti katika police station. Kuna cases za uwizi, kuna accidents zinafanyika, kuna watu wameua wengine, kuna mambo mengi, taarifa mingi polisi wanapata katika police station. Na wakati polisi wanapata taarifa kama hizo, lazima wafanye kazi yao ya kawaida. Na pia ukienda katika police station, lazima utapata kuna officer ako pale katika reporting desk, na utapata police officer mwingine anachunga pale cell penye mabusu wako. Na kila siku utapata kuna polisi wale wanaenda kotini kupeana ushahidi kwa wale walikuwa wameshapeleka. Kuna wale watapeleka mabusu kila siku, wale wanatakikana wawe kotini na mambo zingine. So kazi ya polisi unakuta ni mingi. Useme katika kila police station watu watafanya maandamano, inamaanisha hatutakuwa na polisi ya kutosha kuchunga wale wameenda maandamano, na pia polisi wa kutosha kwenda kotini na kufanya kazi zingine ya polisi. So kitu ya kwanza kusema watu wataandamana Kenya nzima si haki na si halali. Lakini unajua wanasiasa, unajua nia ya wanasiasa. Ukiangalia vizuri, ukiulizia mnaandamana kwa sababu gani, pengine zile sababu zimepeanwa utakuta kama ni sawa sana vile inatakikana, kwa sababu sasa hii tunasema tuko na shida ya uchumi. Na ukiangalia kama tumeona Kisumu ama Nairobi, wale vijana wameamua kuwa wezi, wanachukua hiyo nafasi kuibia watu, kuwapora na kufanya mambo zingine hazifai. Na utakuta kwamba watu wengi wenye wana maduka na mambo zingine, hata watu wa matatu unakuta wanawacha kufanya biashara yao siku ile imesemekana kuna maandamano. Inamaanisha kwamba uchumi itazidi kuzorota watu wakifanya mambo kama hizo. Kitu ingine muhimu sana yenye tunastahili kuangalia ni ukiwa unafurahia haki zako za uhuru wa kimsingi, kuna mapungufu katika katiba yenye inasema kwamba usipague haki ya uhuru ya wengine. Kuna hiyo limitations imepeanwa, na unakuta mara mingi watu wanadhulumu haki ya wengine wakiwa wanafanya maandamano. Si ile maandamano unaona sasa ni siasa haswa, si kitu unaweza sema ni haki sana ukiangalia vile inafanyika. Polisi wana haki. Kitu ya kwanza ni kwamba polisi wanastahili kuchunga raia wale wanafanya maandamano, na ikiwa wenzetu wa Azimio la Umoja, hiyo kitengo ya siasa, wanaweza fuata ile sheria vile inatakikana kwamba waweze kupeana taarifa kwa polisi mapema kusema kwamba wanataka kufanya maandamano, na waseme wanataka kufanya maandamano kuanzia saa fulani mpaka saa fulani kulingana na vile sheria iko, na waseme wanataka kuchukua barabara fulani wakifikiwa wanafanya maandamano, basi wanaweza kupewa polisi ya kutosha kuchunga hawa wenyewe, kwa sababu hawa pia wale wenzao wengine wale wanawaoppose competitors wao pia wanaweza kujipanga wakuja wawapige, na wana haki ya kuchungwa wale wanaandamana. Na pia ile mali ya wananchi pia wako na haki ya mali yao kuchungwa. Lakini ukiangalia ile maandamano inaendelea, unakuta kuna wezi, watu wengi wanakuja kupora mali ya wengine na wanafurahia. Umeona haswa Kisumu wanaendelea mpaka hata usiku saa 1 unakuta bado wamefunga barabara, wako pale wanapora watu. Mtu ametoka kazi anaambiwa leta pesa, leta simu yako, na hiyo si haki hata kidogo. Na polisi ni binadamu kama binadamu mwingine. Ukiwa unapiga polisi na mawe, ukiwa unataka kumuumiza, ukiwa unafanya ile kitu haistahili kufanyika, basi inamaanisha kwamba utakuwa pia unaenda zaidi ya ile haki ya ule officer. Na kumbuka kwamba polisi wanatumia bunduki, na saa zingine kuna haki ya kutumia bunduki. Tuseme sasa umeenda kuchoma building ya mtu fulani, ama unataka kuua mwenzako yenye unafikiria ako kwa kitengo ile ingine, basi saa zingine polisi wanaweza tumia bunduki, na hatutaki mtu yoyote akufe kwa sababu ya maandamano.
Nafikiri ameweka wazi kwamba kweli polisi atakuwa anatulia, lakini kuna vitu vingine ukivifanya utamruhusu afanye kitu ambacho Wakenya watalaumu, lakini kwa mujibu wa sheria pia ilikuwa kwa wanaokoa maisha ya mtu ama ya watu. Hivyo basi ndio maana anaweza kulazimika kuweza kutumia bunduki yake wakati ashawaonya, ashawatahadharisha, lakini kama bado mnazidi, basi analazimika kufanya kitu kama hicho. Mtazamaji, tutakuwa tunarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu, ili tuzungumze na viongozi wenzangu walio hapa studioni, ili tujue sasa kama hii hali inaendelea. Tumeona kwamba tayari imeibua maswali, kuna shinikizo kutoka Umoja wa Mataifa na pia kuna shinikizo kutoka kwa mataifa mengine kwamba labda wakati umefika watu wasemezane. Kusemezana kulianzishwa na viongozi wa kidini na pia viongozi wa wanasiasa, wakasema huo mtego wenu hatuuhitaji, maana tunajua mnatupeleka wapi. Lakini jana baadhi ya viongozi wa kidini walibahatika kuzungumza na viongozi wa Azimio, hawajaeleza mengi zaidi, lakini wamesema ni safari ambayo inaanza na wanaimani itazalisha matunda. Twaweza kusitisha, twaweza kusemezana, ama tusubiri walio nje ya nchi waje watusaidie, tuzungumze kama taifa. Tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.